Mtazamaji, kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi ni bayana kuwa siku chache zijazo Rais William Ruto atateua baraza la mawaziri. Matarajio ya Wakenya ni yepi na watakaoteuliwa?
Matarajio ya Wakenya kutokana na baraza la mawaziri ambalo litakuwa likiundwa na serikali ya William Ruto ni yepi? Jina langu ni Kariuki Nduati na haya ni makala ya Sauti ya Mwananchi.
The cabinet should be formed by people who have good thoughts and good intentions in their heart for the country.
Kazi wakishapewa wanafaa kufanya kazi yenye wamepewa bila kuegemea upande wowote, iwe walipigiwa kura ama hawakupigiwa kura.
Ninaomba washikanishe Kenya, wasikuwe watu wa kugawanyisha watu, wakuwe watu wa kuweka watu pamoja. Na miradi kama iko Western, miradi ifike Nyanza, miradi ifike kila mahali.
Sasa hiyo cabinet, unajua tunaona kuna vijana wengi wamesoma, si ndio? Watu wako na madegree, madiploma, wanakaa mtaa. Hawajaribu kumix hapo, sio achukue tu wazee wale walikuwa kwa hii serikali ingine, tuseme hii yenye inatoka.
Less scandals unlike last time, and people who are actually honest in what they are doing. They have their policies in place, they enact them accordingly, and at least kukuwe na corruption kidogo or none at all if that's possible.
I expect that he's going to focus more on the youth who are jobless and ensure that our economy is a bit advanced in that we are not going to depend from other countries and we are not going to borrow more money from other countries.
Ministers, he should be equal, as in if it's us, the youths, the middle age, as in kukuwe na fair treatment for both of us.
I think anafaa tu kuwa fair and square to everyone. Yeah, so asikuwe like on his side sana, his tribe. Aeke kila mtu na kila mmoja wa work pamoja.
I think yafaa kuwe a balance, both youth and everyone, at least kuwe represented huko ndani.
Regardless of age, gender, tribe, all that, I don't think that matters as long as deep down in their hearts they have good intentions.
Nikiripotia runinga ya LookUpTV kutoka eneo bunge la Westlands katika kaunti ya Nairobi, langu jina Kariuki Nduati.